Wapo ya uwekezaji. Baada ya kusema hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, narudia tena kwa niaba ya waheshimiwa wabunge, tunakupongeza sana kwa kuja, lakini pia tunakutakia kila la heri katika shughuli zako ili nchi yetu iendelee na mkoa wa Tabora uendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mama Sita kwa niaba ya wabunge wetu wanaotuwakilisha katika
Grade Sita kwa niaba ya wabunge ambao wapo katika mkoa huu. Yeye ni mbunge kutoka jimbo la Urambo, lakini nikumbushe tu kuna wabunge wengi katika jimbo hili akiwemo Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, lakini Tambwe Munde, George Kakunda, Magdalena Sakaya, Mheshimiwa Musa Atimiza, Almas Maige, lakini vile vile Hussein Bashe pia ni mbunge wa jimbo la Nzega, na vile vile Tabora imebarikiwa kuwa na mawaziri wawili bila shaka katika baraza la mawaziri, wabunge ambao kutoka hapa ikiwemo vile Hamisi Kigwangalla, yeye ni mbunge wa jimbo la Nzega vijijini. Lakini wabunge wengine wengi tu, Emmanuel Mwakasaka vile vile ni mbunge wa jimbo la Tabora mjini, vile vile kuna Dali Kafumu mbunge wa Igunga na wabunge wengineo wengi ambao wapo katika majimbo mbalimbali mkoani huu wa Tabora. Tumsikilize sasa mkuu wa mkoa wa Tabora akitoa neno la kumkaribisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
wananchi wako wa Tabora. Ninajua kwamba una majukumu mengi. Jana karibu ningeruka na pressure nilipoanza kusikia habari za mabadiliko, nikasema Mungu wangu. Lakini baadaye nilipata nafuu niliposikia wasaidizi wako wananiambia safari bado ipo. Nasimama hapa kusema kwamba mkuu, umetupa heshima kubwa. Tutakachofanya kwako na sisi ni kurudisha heshima ya sampuli hiyo hiyo kwako, kutii maelekezo unayotupatia, kutii maelekezo yanayotolewa na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais na viongozi wengine walioko serikalini. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, umetupenda mno kupita kiasi, tunakushukuru mno. Nikisema nianze kueleza hapa mkoa huu ni mkubwa hivi, tuna asali, hawa jamaa atasema sasa sikiliza. Wewe ulishaenda Dar es Salaam, umekwenda Mwanza, umekwenda nchi nzima, umeelezea mkoa huu tumeunadi kwa nguvu zetu zote. Hawataelewa. Na kwa hapa wanakusubiri zaidi wewe. Lakini niseme hapa, kwa nini jukwaa? Jana maaskofu wetu na shehe wa mkoa na wa wilaya tulikwenda katika eneo la Nyerere Square, tukafanya maombi maalum, dua na sala zikafanyika pale. Tukamwomba Mungu sana. Kwa nini? Pale ndipo historia yetu kama nchi ilikoanzia. Na ukizungumza historia ya Tanzania hutaacha kuihusianisha na Tabora. Hapa ndipo aliposoma baba wa taifa. Hapa ndipo alipoondoka akaenda Makerere. Akarudi akaja hapa. Akafundisha St. Mary's na aliondoka hapa kanisa likampeleka Edinburgh. Na aliporudi hapa, hapa pamewahi kuwa makao makuu ya nchi kwa maana ya wakati wa Jerumani. Nataka niseme vile vitu mkuu ambavyo ni brand ya mkoa huu. Hapa nyimbo za oo tano ya jenga nchi zilitolewa kutoka kwa Warugaruga. Warugaruga ni Wanyamwezi wa hapa. Hapa msamiati Ikulu ni msamiati wa kwetu sisi Wanyamwezi. Na mambo kemkem, kura tatu zilipigwa katika mkoa huu kwa ajili ya kuingia watu katika Legislative Council. Kwa tuna historia ya kutukuka mkoa huu, lakini zaidi ya hapo tuna mali nyingi. Kila mtu wa Tabora hapa ana ng'ombe mmoja. Tuko watu milioni 2.6 milioni. Tunakuwa kwa asilimia 2.9. Ukiacha eneo la Ulyankulu ambalo linakuwa kwa asilimia 5.9, ambalo nitakuomba usiniulize ni kwa nini. Lakini tuna utajiri wa kutukuka. Wanaotoka Nzega, wanaotoka maeneo mengine hiyo, wana ng'ombe wawili wawili mpaka Igunga pale wana ng'ombe wawili wawili. Hapa mpunga unalimwa mkoa mzima, hakuna halmashauri isiyolima mpunga. Hapa tunazalisha asali ambayo ni asali ya hali juu kuliko mahali pengine pote katika nchi yetu ya Tanzania. Hapa tuna mbuzi, tuna ng'ombe, tuna wanyama wa aina mbalimbali na tuna wanyama pori na tuna utalii wa kuwinda. Lakini miundombinu yetu kama ilivyoelezwa hapa mheshimiwa, imepiga hatua kubwa sana. Sasa hivi kwa barabara zilizoko manispaa hapa, Ukishuka usiku hapa utakuta uwanja wa ndege ulioko hapa ambao unashusha Bombardier hapa ina watu 70 wanashuka hapa, na upanuzi wa uwanja utaendelea, na sina hakika kwamba muda mfupi utasikia Dreamliner itakuwa inatua Tabora hapa. Standard gauge inapita hapa, ndio hub yenyewe, utafikiri tuko Dubai. Ukikaa hapa ukienda Katavi tupo, ukienda Kigoma tupo, ukienda Shinyanga tupo, ukitoka hapa ukienda Singida tupo. Ukishuka tu angani kutoka angani kule kwa ndege, ukiangalia barabara za kwetu zilizoko hapa ambazo zimesaidiwa na World Bank, taa za barabarani zinazoweka hapa na zile za traffic light, ukishuka kama ni usiku, mtu asipokuambia kwamba hapa ni Ipuli utafikiri tuko Toronto hapa. Tabora oye! Lakini mafanikio haya ni mafanikio ambayo watu walioko nje ya Tabora hawajui. Hapa pana mradi wa maji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafahamu kwa sababu wewe umekaa katika vikao vilivyopitisha miradi hii. Unatoka Ziwa Victoria wa bilioni 602 unaletwa hapa. Maji yatakwenda Nzega, yatakwenda Igunga, yatakuja hapa, yatapita Uyui, na yatakuja manispaa hapa, manispaa yote itakuwa na maji safi na salama. Yatatoka hapa yatakwenda Sikonge, yatatoka hapa yatakwenda Urambo, yatatoka hapa yatakwenda maeneo ya Kaliua, ambao ni watu ambao wana matatizo makubwa. Kuna fursa zinazaliwa katika mkoa huu na tuna hakika kwamba watu hawana habari na hizi fursa. Mkuu, tumekuita hapa utusaidia kuiambia dunia kwamba kule Lindi na Mtwara huwa mnasema Mtwara kujele, hapa kwetu na sisi kumekucha. Sisi tuko vizuri, tuko tayari. Dua na sala zile tulizofanya pale zilikuwa zinahoji mambo yafuatayo. Maaskofu wetu walioko hapa na mashehe walioko hapa, tulikuwa tunajiuliza kwa nini tuna historia kubwa kiasi hicho na uchumi mzuri kiasi hicho. Sisi contribution yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika GDP 3%. Pamba inayozalishwa hapa nchini, hapa sisi tunazalisha pamba yote inayozalishwa hapa nchini. Mzalishaji wa mbegu ya pamba ni Tabora. Yaani sisi hapa, mimi ni mkuu wa mkoa unaozalisha mbegu ya pamba hapa. Wale wengine wenzangu wote tunashindana nao wale ni kata moja moja, mimi ndiye mzalishaji. Lakini pamba, tumbaku inayozalishwa hapa, 60% ya tumbaku yote inazalishwa katika mkoa huu. Kuna utajiri wa kunukia hapa, lakini kuna umaskini wa kunuka humo humo. Watu wetu wanataka wale chakula kizuri, watu wetu wanataka wavae vizuri, na watu wetu wanataka wakae katika nyumba nzuri. Jana tulipokutana katika sala zile na dua zile, tulimuomba Mungu tukasema maneno ambayo Musa alimwambia Mungu kwamba Mungu, kama hatutakwenda na wewe basi usituondoe mahali hapa. Na mkuu, kama Mungu tutakuwa na hakika kwamba hatakwenda na hili jukwaa, Mungu asituondoe hapa. Tumemwomba Mungu sana na kumwambia Mungu, kama kuna mahali popote tulipokukosea sisi wana wako wa Tabora, tunakuomba utusamehe. Mkuu, nisamehe, nitaonekana kama padri, nitaonekana kama mwinjilisti, waliwahi kunipa na uinjilisti hapa, lakini nataka nikuambie kwamba na hakika kwamba kwa mwendo huu tunaokwenda hapa tulipo tutatoboa. Tutatoboa. Jukwaa hili ambalo linakuja hapa linatambua kuwepo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mbeba maono katika nchi hii, ambaye alihutubia bunge baada ya kuchaguliwa na ambaye ametoa maelekezo mbalimbali akitaka uchumi wa nchi uhame kutoka uchumi wa chini uende uchumi wa kati, na injini ya kusukuma maendeleo hayo ni viwanda. Sisi tumeitisha jukwaa hili ili kutii na kupokea maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwambia rais wetu tumemsikia, tumesikiliza jinsi anavyojihusisha na wananchi wanyonge hapa duniani. Tumemwona alivyohangaika pale kwako mkuu Lindi, pale Ruangwa, Mtwara na maeneo mengine yanayolima korosho. Yule ndiye rais tunayemtafuta sisi wa Tanzania. Na sisi watu wa Tabora tunasema hivi, safari hii kama hatutanyanyuka watu wa Tabora, tusahau, tusahau, tusahau habari ya maendeleo. Tusahau. Tusahau. Hapa rais alichofanya ni kukamata pembe za ng'ombe. Kazi yetu sisi ni kunyonya maziwa. Wakati unaponyonya maziwa, ujue kwamba ng'ombe huwa anarusha mateke. Anaweza akavunja mguu au akamwaga maziwa yenyewe. Rais hawezi kufanya kazi zote mbili, akamate pembe alafu akamue na maziwa. Hiyo kazi rais hawezi kufanya. Jukwaa limekuja hapa, sisi kamateni pembe, Sisi watu wa Tabora tutakwenda kunyonya maziwa na kukamua maziwa. Jukwaa hili lina address fursa mbalimbali zilizoko katika mkoa wetu. Sisi tunajua kwamba tuna akili, tunajua matumbo ya kina mama Wanyamwezi wa hapa Tabora yanazaa watu wenye akili. Haiwezekani tukaendelea kubakia katika hali hii. Mkuu, tumekuita hapa, tunataka upige muhuri katika jukwaa hili. Baada ya hapo tunakuomba uende, alafu utasikiliza moto utakaotokea hapa. Haiwezekani hapa tunafika mahali watu wanachoma moto misitu, umetoa maelekezo ukatuagiza tutainyosha nchi hii inyoke kama vile imepigwa pasi hapa. Yaani hapa watu wanachoma moto hapa, eti wanasema hivi, moto ukiwa mrefu sana na maisha yako yatakuwa marefu sana. Unasikia, unajua hapa pana shida. Unajua hapa pana shida. Mkuu, umetuagiza tupande miti. Umepita barabarani umeona kila mahali tumeweka kibuyu cha chupa kimekaa pale, tumwagilie. Wananchi unaoona mbele yako na wananchi walioko nje. Sasa hivi CGFM inakupeleka kwa wananchi wote wa mkoa wa Tabora. VOT hivyo hivyo. Na Radio Uhai zote zinafanya. Kwa hiyo unazungumza na wananchi wa mkoa huu wa Tabora na walioko jirani. Vyombo hivyo na vyombo vingine vya habari vilivyoko hapa tunapenda kuwashukuru. Lakini nataka nikwambie kwamba tumewashirikisha wananchi katika kumwagilia mifugo ile. Mkuu, unaweza ukajiuliza kwa nini mimi napiga kelele hii? Hapa wamepita wakuu wa mikoa wapatao 20, mimi ni wa 21. Wakina ukiwaona waambie Ditopile wa Mzuzuri, wakina Abbas Kandoro, wakina Mzee Pius Msekwa, wakina Mama Anna Makinda, wameweka misingi mikubwa ambayo tuna build upon misingi hiyo. Swali, Aggrey Mwanri, wasiwasi wako ni nini? Mkuu, wasiwasi wangu mpaka nakuita hapa ni kwamba nina hofu kwamba nchi hii inaweza ikakata roho, ikakatia roho kwenye mikono yangu. Ndio shida yangu mimi. Almasi Maiga, labda chaka, nisaidie mzee wangu. Hapa kuna watu ukiwaambia kitu hawasikii. Hapa mbuzi wanakula ubobo, hapo mbuzi wanakula samaki, wanakula tui la nazi hapa, wanakula tikiti maji mbuzi. Nikasema hivi, ngoja nimuombe waziri mkuu aje akanisaidia kusema, ana sauti nzito kuliko hiyo kwangu, labda watamsikia yeye. Pana shida, lakini kidogo kidogo wananchi wameanza kuelewa. Na ndio maana mkuu tunakuambia hapa sisi mbuzi ng'ombe tukimkamata hapa mjini Kipalapala, kule Kipalapala wanakaa kwa siku tatu, kwa sababu ni mbuzi wa mtu, ni mali ya mtu. Tunafuga, tunampa mashudu, tunampa hei, tunampa kila kitu. Siku tatu zikipita tunasoma sheria inasemaje? Wanasema hivi, piga mnada. Wasipotokea watu fanya nini? Piga kisu, peleka Kitete Hospital, gawia wananchi pale, wakina mama wanaokula kujifungua pale. Tunawaambia asante kwa kutuzalia watoto wazuri. Watu wakisikia namna hiyo wanaona mkuu wa mkoa mkali sana, dikteta nini. Watu wanabaki hapa, mkuu wa mkoa. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa mkuu wa mkoa, tumejifunza mambo. Mkuu, haya mambo sikufanya mimi mwenyewe, wakuu wangu wa wilaya wamenisaidia, ambao I'm proud of them, wakurugenzi watendaji wamenisaidia, wenyeviti wa halmashauri wamenisaidia, wakuu wa idara wamenisaidia, wabunge wangu wamenisaidia. Nilisikia wakinitetea hata nipate gari nyingine kule bungeni. Mungu awabariki watu wa Mungu. Baba akakubali na akaniletea na gari lenyewe. Hakuna mtu ambaye hakuwa na mchango hapo. Wajasiriamali wamenisaidia, wafanyabiashara wamenisaidia. Sasa ninachotaka ni nini? Mkuu, ninachoomba hapa ni support yako. Support ya Mungu najua tumeipata jana tulipofanya sala. Mtuunge mkono katika jambo hili na tusukume jambo hili tuweze kupiga hatua. Hapa kuna mtu ukimwambia kitu anakuambia mkuu, tumejifunza sana. Sasa nauliza maswali, hivi nyie mnajifunza kutoka kwangu huwa hamfuzu? Yaani kila siku ni tumejifunza, tumejifunza. Nikaamua kukuita, nikasema uje mkuu, uje ukanisaidie. Hivi huwa hawagraduate? Graduation jukwaa, jukwaa, jukwaa ndio graduation yetu. Hapa hakuna mtu atalala njaa tena. Hapa hakuna mtu atakayekaa bila kuvaa nguo nzuri. Hapa tunataka tujiwekee malengo. Ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Ukiwa na mbinu utapata ushindi. Ukipata ushindi, mambo yako ni bam bam. Mheshimiwa, mimi najua watu wanakusubiri hapa. Tunataka nini? Hatutaki hapa jukwaa liishe alafu tunasema business as usual. Cha kwanza tunachokitafuta katika jukwaa hili, wako wenzetu ambao wamekuja kuwekeza katika mkoa wetu, tutasign memorandum of understanding kati ya sisi na wao. Tunataka tupate limbikizo la mtaji.
Tunataka tupate technology na science ya kisasa. Tunataka tufike mahali watu wetu wapate ajira, na tunataka tuongeze mapato ya serikali. Lakini tunapozungumza habari ya Tanzania Investment Center, tunataka tuzungumze habari ya Tabora Investment Center. Kwa hiyo tunataka tuanzishe kitu. Tunataka tuone badiliko la ghafla la kitabia la watu wetu. Tufike mahali watu wetu waache kulalamika na wafanye kazi. Mheshimiwa Rais ametuambia hapa kazi tu. Mheshimiwa, niombe niseme neno moja ambalo litaogopesha watu, lakini kama ni noma na iwe. Hapa tumefungua viwanda. Ulinisaidia mkuu, tumekwenda mpaka Manonga, Manonga ambayo ilikuwa haifanyi kazi miaka 20 iliyopita. Sasa Manonga inafanya kazi. Na ule umeme ulioagiza uende pale umekwenda, na kiwanda kile kinafanya kazi na kuna ajira pale. Pana matatizo madogo madogo madogo, lakini tutakwenda kuona. Mkuu, uliniahidi na kulikuwa kuna makaratasi. Hicho ninachokuambia kitashtua, nitakisema baadaye. Sio hicho. Hicho ni cha kawaida tu ulisema. Tulikubaliana kwamba tutakwenda kuweka kiwanda kingine pale Igunga, na iko katika makabrasha na nini. Najua kuna watu wanaweza kawa wanapita wana lobby na nini. Mkuu, wakija kwako wakikwambia kiondoke pale, na kuomba usikubali. Uwakatalie, uwaambie hapana, kitabaki pale hivi. Mwaka huu nitalima mimi pamba ambao hujawahi kuona ya kufa mtu. Nitabeba mimi bomba mgongoni kama unavyofahamu, na matrekta nitaagiza hapa 70 atakwenda pale Igunga kwa ajili ya kufanya kazi ile. Lakini nataka niseme leo hapa mbele ya mkuu, ulipokuja mara ya mwisho hapa Tabora, tulikupeleka katika kiwanda cha Tabotex na tukakaa pale na tukaahidiwa kwamba mwezi wa 12 kiwanda kile kitakuwa kinafanya kazi. Na watu wa Tabotex nimewaita hapa. Wale wenzetu wanaofanya katika kile kiwanda cha Manonga ni Waigembe Nsabo pamoja na wakina Jafari hapa. Na nimesema kwamba waitwe hapa kwa sababu sitaki nionekane kwamba nimekuja kuwasengenya au kuwateta. Ikifika Januari tarehe 1, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sauti hii ni msisitizo tu mkuu wangu, kwa maana mimi siwezi kukugombeza wewe. Ikifika Januari tarehe 1, kama kiwanda kile kitakuwa hakifanyi kazi, nitakachofanya nitaandika barua kwako kukushauri kwamba kiwanda kile kirudishwe serikalini ili tutafute a serious investor katika mkoa wa Tabora. Asante Mungu kwamba hata na waziri wa viwanda anatoka katika mkoa wa Tabora, kwa hiyo atakuwa na uchungu na jambo hili. Mheshimiwa Kakunda, nakuomba sana utakapoleta jambo hili. Nataka niambie Tabotex, sitaki nimtishe mtu hapa. Mimi najua role yangu kama mkuu wa mkoa. Nimeambiwa kwamba niweke mazingira wezeshi kwa ajili ya wawekezaji. Tumekwenda pale panaleta claims. Mheshimiwa Ntahondi, unakumbuka tulikwenda mara ya kwanza wakasema kwamba tuende pale tuwatafutie watu ambao watanunua bidhaa zao. Tukaenda tukafanya MSD, wakasema tutanunua. WETCO wakasema watanunua. Vyama vya msingi vikasema vitanunua. Na halmashauri zikasema tahamu. Na kwenda juzi pale mkuu, wanaleta claim nyingine mpya, wanaambia fanya extension ya reli itoke kutoka huko iliko iende mpaka kwenye kiwanda. Nikasema Roho Mtakatifu, na kuomba utawale moyo wangu. Watu wanazungumza habari ya standard gauge, alafu mimi naambiwa nikaongeze ngongongo hii iliyoko hapa saizi nikaongeze kule. Hii habari inatoka wapi? Mimi sikuelewa habari ile. Nataka niwaambie Tabotex, naisema mbele ya mkuu wangu wa kazi, naisema mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikitokea Tabotex mpaka tarehe 1 haifanyi kazi, ama zangu ama zao. That is the bottom line. Naisema hii mkuu. Tukienda kwenye gari ukiniambia basi, mimi nitasema basi mkuu, kwa maana wewe ndio mwenye mamlaka hapo. Ukiniambia stop, mimi nasema afande, nimepokea maelekezo. Mimi siwezi kubishana na wewe mkuu. Lakini mkuu, nitaomba kwa kusema hivyo, matumaini yangu ni kwamba wenzetu wa Tabotex nimewaomba wawakilishi wao waje hapa watusaidie katika jambo hilo, na ili tuweze kujua kwamba nini kinachoendelea. Mwisho mheshimiwa, tumeandaa dokumenti hii. Dokumenti hii moja imeandikwa kwa Kiingereza na nyingine kwa Kiswahili. Ni dokumenti ambayo tumeandaa kwa ajili ya wawekezaji waliokuja katika mkoa wetu. Na kupitia dokumenti hii mkuu, tunakuomba utusaidie kumpelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, rais tunayempenda na ambaye watu wa Tabora tunamuunga mkono katika jitihada zake, tukimwambia kwamba tutatii na kupokea maelekezo yake. Mungu akabariki tumbo lile lililomzaa baba yule. Acha nchi hii kamatwe na wanaume vizuri, inyoke hivi kama creme cup, alafu tuheshimiane humu ndani. Na mwanamama yuko kule ndani ambaye ni makamu wake mkuu. Tumeona jinsi rais wetu anavyopigana na kuwapigania wananchi wanyonge. Tumemwona jinsi ambavyo anawatetea wakulima wa korosho. Na tunajua kwamba anakuja ameelekeza kwamba tumekusikia leo asubuhi ukitoa maelekezo kwamba sherehe zile zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kufanyika kule Dodoma Hazitafanyika tena za uhuru, tufanye huku huku tuliko. Mkuu, nimepokea maelekezo, mimi nitatekeleza kama ulivyosema. Siku ile ya uhuru tutafanya kazi ya kupanda miti na kufyagia mji mzima. Mtu anayebisha anyoshe mkono hapa, wala ajifanye kama anajikuna tu hapa. Mheshimiwa, imetosha kwa leo. Mimi nikuombe ukamsalimie rais, mwambie tunamwambia asante. Watu wa Tabora tunamwambia asonge mbele, asimtishe mtu wala shetani asimtishe wala mama mkwe wake na shetani asimtishe. Aende, tuko mbele, tuko nyuma yake, tutamuunga mkono. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuunga mkono. Makamu wa Rais tunamuunga mkono. Mnafanya kazi nzuri. Huku kwangu mkuu huwa wananikorofisha wengine matofali nikirusha namna hiyo yamekuwa mchanga. Nikienda kuta nyingine zimepinda. Wewe niachie mkuu, wewe niachie hawa jamaa. Mimi nitashughulika. Nani alikwambia kwamba ukuu wa mkoa siutaki? Huu mkuu wa mkoa nautaka kwa nguvu zangu zote. Mungu awabariki watu wa Mungu. Tutaendelea kumuombea Baba Askofu Paulo Ruzoka na wenzako Dr. Kisiri Laiza, Dr. Yona, wote, Dr. Elias Chakupewa, Shehe. Nawaomba kwa moyo wa unyenyekevu tumuombee Waziri Mkuu, tumuombee Makamu wa Rais na tumuombee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombee sana rais. Tunajua mataifa mengine haya makubwa makubwa hayapendi sana kuona staili anayokwenda nao Mheshimiwa Rais. Panahitaji maombi. Kanisa kuna nafasi kama kanisa. Kanisa ndilo lilipiga magoti ya kiroho likazuia Petro asiende kunyongwa kama ambavyo alikuwa anakwenda kunyongwa Paulo. Kama kanisa lina power kubwa kiasi hicho, iombeni serikali. Lakini na mimi askofu msisahau na mimi kuniombea kidogo jamani. Mungu awabariki watu wa Mungu. Na sasa mkuu, ninao heshima kubwa kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote kukukaribisha kwa moyo mkunjufu ili uweze kuzungumza na hadhara hii, utoe maelekezo na sisi tutatii maelekezo yako. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.